Wizara ya Afya, Mheshimiwa Bernadeta Kasawago Mushashu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 335 lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatekeleza mpango mkakati wa tatu wa kitaifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza 2021-2026 ambapo unajumuisha sekta zote na umeainisha mikakati mahususi ya udhibiti wa visababishi vya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo kuimarisha uratibu na ushirikishwaji wa sekta mtambuka, kuimarisha miundombinu ya utoaji wa huduma, kuwajengea uwezo watumishi katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, kuimarisha na kusimamia shughuli za utafiti pamoja na kuhamasisha wananchi kuhusu njia za kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Njia hizi ni kufanya mazoezi pamoja na kuzingatia kanuni bora za lishe. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Bernadeta Mushashu, swali la nyongeza.
Nyongeza. Zaidi ya asilimia 33 ya vifo vinavyotokea nchini hapa vinasababishwa na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, presha, magonjwa mbalimbali ya moyo na kadhalika. Je, ni afua gani hasa zinazotekelezwa ndani ya Tanzania ili wananchi wote wajue namna ya kujikinga? Swali la pili, kwa kuwa matibabu ya magonjwa haya yanachukua muda mrefu, kawaida ukiugua ni maisha yako yote na unakuwa unatumia dawa, kwa hiyo ni gari. Lakini kwa kuwa magonjwa haya yanaweza kuzuilika, je, kwa nini serikali isiwekeze zaidi ikaweka mikakati mikubwa, bajeti kubwa katika kuzuia kuliko kungoja kuja kutibu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge. Na kwanza nimpongeze tu kama kiongozi katika kamati inayosimamia afya. Kwa kweli imekuwa ni eneo lake zuri sana ambalo amekuwa akilipigania wakati wowote na kulisemea. Niseme tu swali lake la kwanza ni afua zipi? Moja, kwa kweli wewe mwenyewe umeona jinsi hata bunge hili linaposisitiza masuala ya kufanya mazoezi na kuishi maisha yenye afya na masuala ya lishe, na wakati wote mmeona vyombo vya habari vikifanya hivyo. Lakini unajua tunasema hapa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwenye sekta ya afya zaidi ya trilioni 6.7 ambazo tu hazijaleta mapinduzi kwenye sekta ya afya ndani ya nchi, lakini unaona sasa nchi zilizotuzunguka wanakuja kupata huduma ndani ya Tanzania. Na ukiangalia vifaa vile ambavyo mimi na wewe tumekuwa tukitembea kwenye hospitali zetu za mikoa, za taifa, utaona asilimia kubwa hizo vifaa vimekuja kutatua matatizo yanayotokana na tatizo ulilolizungumzia hapa. Kwa hiyo kwamba moja, bajeti imetengwa vizuri, lakini kwa kweli serikali imezingatia kwenye eneo hilo. Lakini ya pili, kwa nini isiongezwe bajeti kwenye eneo hilo? Mimi nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, inafanyika kikubwa sana kwenye eneo hilo. Ndio maana umeona miundombinu hata kwa mwaka 22-24 utaona jinsi ambavyo teknolojia imenunuliwa, lakini umeona jinsi ambavyo miundombinu imejengwa kuanzia ngazi ya zahanati mpaka ngazi ya taifa kuhakikisha tunawagundua watu kama hao mapema kabla magonjwa hayajafika mbali.